Ambacho kinaweza kuwa ni tatizo na kikakushughulisha sana usingizi wako usiku au kikakuharibia usingizi wako usiku ni matumizi ya vitu vyenye mwanga, kwa mfano simu, kompyuta na TV. Hivi vitu vitatu. Sasa hapa ndio kuna crew kubwa sana ya watu ambao yani it's a mob ya watu wako hapa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana eti usiku hawawezi kulala mpaka waangalie movie labda. Sasa kama unahitaji kutazama movie na unacheki, unakuta kuna mtu usiku yani anaangalia movie mbili, movie tatu ndo anaenda kulala. Kwa anaenda kulala late night, muda mbaya, muda umeenda sana, yeye ndo anaenda kulala. Sasa hili ni tatizo sana, lakini tatizo sio hilo tu. Sasa ngoja nikwambie kitaalam kidogo juu ya mwanga. Sasa unajua hizi vitu kama ni simu ya mkononi au kompyuta au TV, vyote vina produce kitu kimoja, sawa sawa, blue light. Kuna mwanga ambao maalum sana unatoka kwenye hivi vyombo tunauita blue light. Sasa hii blue light mara zote ikikupiga usiku, yani huwa ina trick ubongo, ina utrick ubongo, na ubongo unadhania kwamba labda ni daylight, labda ni daytime. Kwa hiyo unakuwa unafikiria labda ni mchana sasa hivi. Ubongo wako sasa lakini. Kwa hiyo kitendo cha kuamini ni mchana unaendelea kukushughulisha. Lakini kuna jambo la kibiolojia linatokea hapa. Sisi huwa tuna kitu kinaitwa tuna hormone moja inaitwa sleeping hormone, inaitwa melatonin. Hii melatonin mara nyingi huwa inaanza kuwa produced kukiwa na giza. Giza likishaingia tu ile sawa, inaanza kuwa produced naturally. Yaani usiku ukishaanza kuingia tu, giza linapoanza kuingia inaanza kuwa produced naturally. Mtu anaanza kusikia sikia usingizi, anasinzia kama mna vitu vya kumshughulisha. Baadaye mtu mapema tu analala. Lakini sasa once ukiwa kwenye mwanga mkali mkali tu, mara nyingi ukiwepo, yani haiji kwa haraka wala haitokei, kwa sababu the brain inakuwa inaona ni kama bado mchana. Kwa hiyo inaona mwili unahitaji kuwa active ili uendelee kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba melatonin haizalishwi kwa wakati ule, kwa hiyo utachelewa sana kulala. Kwa kitendo cha kuchelewa kulala, baadaye utakuja kujilazimisha tu kulala, kwa sababu sasa mwili umechoka, labda kutokana na kukaa muda mrefu umeshachoka. Kwa hiyo unaona tu ngoja nijipush kulala.